Rais William Ruto ametetea mfumo wa afya kwa wote uliozinduliwa na serikali hivi majuzi, akisema utafanikisha utoaji huduma bora za afya kwa Wakenya wasiojiweza. Rais ameongeza kuwa serikali inafanya hima kulipa madeni ya taasisi zinazotoa huduma ili kuhakikisha mfumo huu hautatiziki. Na kama Brenda Wanga anavyoarifu, rais pia amegusia masuala yanayozunguka sekta ya elimu kwenye hotuba yake kwa taifa.
Mpango wa afya kwa wote ulikuwa kati ya mambo makuu aliyogusia rais kwenye hotuba yake kwa taifa.
Under Taifa Care, we have introduced a comprehensive benefits package that brings
Mpango huu uliozinduliwa mwezi jana ukilenga kutoa huduma bora za afya kwa Wakenya wote, ila ni mpango uliokumbwa na msukosuko tangu kuanzishwa kwake. Ila rais anasema kwamba mambo mazuri yanakuja.
Once the transition from NHIF is complete and SHIF becomes fully operational, Kenya will have a healthcare system that guarantees dignity, peace of mind, and equitable access for every citizen for the very first time in our 60 years of independence.
Rais akiahidi kuwa madeni yote yanayodaiwa na taasisi za afya chini ya mpango huu na ule uliofutiliwa mbali wa NHIF yatamalizwa.
SHA will pay all October claims in full by next week. And it will continue like that going into the future.
Pia aligusia masuala ya sekta ya elimu akiratibu kile alichosema ni kufana kwa mpito wa elimu ya sekondari msingi na hata ufadhili wa vyuo vikuu licha ya changamoto zilizoshuhudiwa. Rais akitumia hotuba yake kunyooshea kidole cha lawama chuo kikuu cha Moi.
Challenges for a few universities, like Moi University, are related to internal administrative and governance issues, which I have given firm instructions that they should be addressed.
Kwenye hotuba iliyokuwa na upambe wa kimaneno kuhusu mambo yalivyo nchini, rais aliahidi yanayoenda kombo kwenye sekta hizi yanashughulikiwa. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.